Dada nakosea namba, anapiga kwa dume jinga, dume jinga naokota dodo, anaokota dodo.
Hasira za nini we Rozi? Hasira za nini we Rozi? Rozi, niazime mate nitakurudishia. Nataka nihesabie hela. Leo mi nina hela. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi hiyo? Shilingi ngapi hiyo? Shilingi ngapi hiyo? Nakwenda kumpokea mpenzi wangu mpya mpya, hana hata mbambamba.
Kwa hiyo hivyo vya 20,000 hivyo ndio vya kumtamishia mtu.
Wewe unafikiri hizi hela ni ndogo? Nimekuwa tajiri sasa hivi.
Wewe huwezi ukanishawishi kihivyo. Umenielewa wewe chizi?
Nilijua labda kwa leo utanielewa, bado tupo kwenye misimamo yako ile ile.
Kwa hiyo ulifikiri hivyo vya 20,000 vitanishawishi, si ndio? Mimi sio wa hivyo wewe.
Kwanza leo nimependeza, miwani 40,000, kofia 60,000, 100,000 hiyo tu kichwani. Huku chini sasa ndo usiseme. Umeona hili shati huko chini kwenye viatu na nina hela. Nimependeza kwa ajili ya mpenzi wangu, nakwenda kumfuata mpenzi wangu.
Oh.
Wewe si unaniringia?
Bila shaka kopo kapata mfuniko. Sasa hapo hapo unashinda kuelewa nani kopo nani mfuniko.
Pigia mstari, pigia mstari,
Haya, nahisi utakuwa kopo wewe.
pigia mstari.
Mm.
We Rose, haujui nakwenda kumpokea mpenzi wangu.
Utajua hujui.
Kuna dada nakosea namba, anapiga kwa dume jinga, dume jinga naokota dodo, anaokota dodo. Pesa kila kitu kwa baba, mambo yake kama tahira, wanawake wanamwona chizi. Zuzu zuzu, dume jinga, kimwona sura yake dume jinga, mambo yake dume jinga, yalivyo dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga.
Ziko top, ziko top. Umeliona hili kasi? Hili ndo kasi za baba Bwashishi.
Ila lizuri.
Alafu babangu ana mpango. Umeona hili gorofa lilivyo hili? Anataka aweke mpaka juu, kwa sababu nilimwambia nataka nioe baba, akasema nitakuwekea gorofa nne kwenda juu.
Kwa hapa patakuwa pana ghorofa tano kweli. Alafu huko ndani sasa kuna kitanda ambacho kinafanana na mkeka vile vile kama mkeka.
Uongo wako. Mkeka unatandikaga chini?
Sio kutandika tu chini. Hivyo hivyo wanatandikaga chini. Alafu kuna kidemu fulani hivi kilinikataa, nataka nikikomeshe. Twende ndani. Ukifika ndani humo tu, humo tu, humo tu.
Ndio nachowaza tu.
Kuna yaani nakwambia kuna binti mmoja hivi anaitwa Rose. Si nimekutana naye pale ninapoenda kukupokea, nikamlingishia sasa nitamnyoa.
Kuna dada nakosea namba, anapiga kwa dume jinga, dume jinga naokota dodo, anaokota dodo, pesa kila kitu kwa baba, mambo yake kama tahira, wanawake wanamwona chizi. Zuzu zuzu, dume jinga, kimwona sura yake.
Bosi, nikupe matumaini, kwani kile kitu unachokihitaji unakipata kwa wakati kutokana na pesa yako tu.
Kwani umekwambia gharama ni shilingi ngapi?
Ni milioni 2 tu bosi wangu.
Hiyo pesa kwangu sio shida. Shida ni kupata mzigo ambao unaohitaji.
Mzigo unaohitaji unaweza ukapatikana. Ngoja nipambane kwa ajili ya hilo.
Sawa sawa. Basi kesho kama kuna uwezekano nitakupatia hiyo pesa ili ukanichukulia huo mzigo.
Sawa bosi.
Sawa. Nijue umefika na wenzio kumalizia hii kazi.
Wenzangu nimeshawapigia simu, wamesema wanakuja ili tumalizie hapa kazi, kila mtu afe na chake. Sawa.
Basi mkimaliza kazi nitakuja pale nyumbani niwapatie pesa kidogo ili na nyinyi si unaelewa.
Sawa sawa bosi wangu.
Basi kazi njema.
Sawa bosi, mchana mwema.
Na kwako pia kazi njema.
Asante bosi wangu. Hivi huyu bosi hela anazitoa wapi? Mbona kama kila kitu tunachomwambia yuko faster sana? Mbona si wengine hatuna hela? Fia ana hela hivi? Hapa kuna jitihada za kwanza kumfuatilia huyu jamaa hela anazitoa wapi?
Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka. Dume jinga kadondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dume jinga leo na yatima, leo na yatima.
Haiwezekani, jana Mbongo alinilamba kete zangu zote. Hapa najipima mazoezi kitu nimeikosa kitu eh. Njoo hapa sije ukanifelisha kitu ah! Hey. Mama ni huyu mtu.
Mme wangu Bwashisha, njaa inaniuma, sijui tunakula nini. Hamna unga, hamna mchele
Subiri mchezo.
wala maji, pia hata vyombo. Ulikuwa unaishije?
Kitu. Mke wangu Mariam, najua njaa inauma sana, inakuuma, ila leo tutakula pozi. Tutakula pozi hivi, pozi anakula. Nitamwambia baba atupatie hata 3,000, akitupatia hata 4,000, 1,000 nitanunua kachori, hii nyingine nitakununulia kiepe pale kwa baba Rashidi.
Sieti. Mariam bwana. Umenuna, umechachuka, umechachuka. Tabasamu basi kidogo. Nilikuwa nacheza cheza kete kwa sababu jana Mbongo alinishinda. Nipo na kula kula tizi. Kwa nenda ndani nikamwambia baba. Sieti. Hivi kilichonifanya mimi mpaka nikabuni namba nikampigia huyu mwanamke. Nikamdanganya kwetu tuna hela, kwetu tuna maokoto, kwetu kuna magunia ya mpunga, kwetu kuna magunia ya maharage, kuna mahindi top. Sasa naomba hela kwa baba. Mariam! Akikasirikaga. Nakuja.
Pesa kila kitu kwa baba, mambo yake kama tahira, wanawake wanamuona chizi.
Rozi, unataka nikukataza zaidi ya mara ngapi? Hili swali limekuwa la kujirudia mara kwa mara. Masala ya upendo mimi na wewe nishakukataza. Sitaki. Hivi wewe una nini? Na unataka nini?
Gerald, kwani mimi kosa langu ni kukupenda wewe? Gerald, najaribu kukwambia mara kadhaa. Gerald, mimi nakupenda. Alafu nao usema maneno magumu hayo unakuwa unakatili mimi moyo wangu.
Rozi, nishakukatalia hili swala. Wewe ni mwanafunzi, una familia yako. Sawa, unataka kunikosanisha na ndugu zako, si ndio? Sitaki mahusiano mimi na wewe. Mbona nishakukataza kitambo?
Gerald, familia yangu na mimi mwanafunzi nahusiana vipi kukupenda wewe? Mimi nimekupenda wewe hivyo hivyo. Mimi ni mwanafunzi lakini pia nimekupenda. Gerald, familia yangu sio kikwazo cha mimi na wewe kupendana. Mimi nimekupenda wewe, familia yangu inahusiana vipi?
Kumbuka wewe ni mwanafunzi na una kakako nyumbani. Unataka kakako anikate kichwa, nitenganisha kichwa na kiwiliwili, ndio utakuwa umenipenda zaidi, utafurahia wewe, si ndio?
Gerald, mimi nikikupenda wewe, hata kakaangu mwenyewe hatakuwa na kauli ya kuongea kitu kama hicho, wala kukufanya kitu chochote, maana mimi ndo nimekupenda wewe. Hata hivyo, mimi najua jinsi ya kuongea na kakaangu mpaka akakuelewa.
Rozi, leo nimekaa mimi na wewe ndio siku ya mwisho. Hiyo mwanzo na mwisho, mazoea mimi na wewe sitaki. Wala kitu chochote ambacho utaniona mimi na labda nakifanya unakuja pale, havikuhusu. Niache mimi na mambo yangu. Sawa? Shika zako na mimi nibaki na za kwangu, sawa? Mazoea sitaki.
Hivyo unakuwa unakosea moyo wangu kwamba mimi kosa langu kukupenda wewe au?
Kunipenda haijalishi wala nini. Mimi moyo wangu hujakupenda wewe na sikutaki. Nina mtu wangu na mimi pia. Kwa hiyo kusumbua sumbua mimi na wewe sitaki. Na ukae hapo utulie, kama utabaki, kama utaenda kwenu utajua wewe. Mimi natoka.
Unanikosea sana Gerald.
Hakuna cha kukosea wala nini. Mahusiano mimi na wewe sitaki. Hiyo mwanzo na mwisho. Tatu sizoeane.
Nakupenda mimi.
Hakuna cha kupenda hapa. Tulia hapo hapo.
Gerald.
Dumejinga, huyu analia na mapenzi, huyu analia na mapenzi. Kila siku matukio, kila siku ni vilio. Huyu anapambana na pesa.
Kulikoni? Mbona uko hivyo unaumwa?
Bora hata ningeumwa. Lakini sio unayekutana nayo.
Au unaumwa Chengo?
Hapana. Ila mwanamke anaweza akaamia akaona kwamba unamfanyia kitu kizuri. Na akahisi kwamba unamcheat, kumbe yeye ndo anayekucheat.
Nicheke mimi. Kwa hiyo mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Inauma. Wewe si unamcheat mke wako wewe Chengo? Yamekurudia, hata usihuzunike.
Mimi ninachoamini kwamba wanawake wote ni wale wale. Hamna tofauti.
Ah bana Chengo, usiseme hivyo, sio wale wale. Kuna wengine tuko tofauti. Kama mimi niko tofauti na huyo mkeo.
Kwa hiyo tunaliwekaje?
Jiongeze mwanaume wewe.
Au si?
Tutawasiliana au?
Basi nitakutafuta.
Poa.
Dumejinga kadondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dumejinga lewa na yatima, lewa na yatima. Kuna dada na kosea namba, anapiga kwa dumejinga. Dumejinga anaokota dodo, anaokota dodo.
Pesa kila kitu kwa baba, kama tahira.
Rozi mdogo wangu njoo nikupe Hivi Bwashishi ameoa?
Ah, dada atamuoa nani yule?
Mdogo wangu, kwa macho yangu mawili nimeona mwanamke pale wanabishana.
Dada. Basi napata, yani itakuwa hapo kopo na mfuniko. Hivi mwanamke mwenyewe ulivyomuona, ana akili timamu kweli?
Uniamini? Yule dada ana akili zake timamu. Nimekuta pale anabishana. Bwashishi mwenyewe kwani ana kitu? Unga hana, mkaa hana, si cha mafuta, si cha nini. Yaani nimemkuta anacheza michezo ya kitoto ya.
Ah, dada, kama chumvi umeweka gunia zima. Wewe umeingia ndani umeona chumvi hana.
Wangu walai, nimekuta wakibishana yule mwanamke asimama mlangoni, Bwashishi anacheza michezo ya kitoto.
Wewe dada wewe mwingi wewe, mimi siwezi nikakuamini.
Kama uamini basi.
Hapo hapo lazima kesho asubuhi nijipitishe pitishe tu ili mradi nione.
Habari ndio hiyo mdogo wangu.
Kweli? Ni hapo hapana. Yaani kisimpite Mwokozi mimi. Asubuhi lazima nijipitishe pale. Iwe isiwe.
Nenda kashuhudie.
Poa.
Tuingie ndani.
Tumejinga kadondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dumejinga lewa na yatima, lewa na yatima.
Ndio vile vile wewe shtuka mtu wa kiume utashika.
Wewe unalegalega nini wewe?
Kaza basi na mikazo zilo au vipi? Eh? Masibenza kuja kitaa afu unaita mambo ambayo sio tena, ni vipi hapo?
Ukatili tu.
Eh?
Yaani mtu ana mawazo yake, ana stress zake, mnaanza kumchokonoa.
Unawaza nini? Unawaza ujenge na.
Oya, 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 watu na stress zetu.
Unataka ujenge stress nini? Stress nini? Unataka ujenge?
Wewe utakaje na stress maeneo ya waoni haya?
Sanuka, atakupima ukimwi hapa. Sio unakaa kiboya boya afu uelewe shtuka mwanetu. Usikia? Solola basi, mbona kama uelewe kipande fulani afu umekaa na wauni afu
Oya, zile si hela zile. Oya.
Halo. Oya, ni vipi hapo?
Oya mlango ukote zile hela.
Oya. Kachukua basi mzigo, acha ajui mapasu huyo.
Oya, kachukue mwanangu. Oya.
Huyo ajui mapasu.
Oya, Kachukue zile hela.
Shtuka basi, ondoka bwana, utuma tu.
Oya, kachukue zile hela wewe.
Vipi unatembea basi? Mbona katika fulani zingua nawe? Kwa kiume wewe kaza.
Oya, chukua hizo hela.
Mikazo zilo ni.
Sawa, sasa hivi. Ah, subiri kidogo, subiri.
Umedondosha, subiri. Ni ya kwako hii.
Ah. Sawa sawa. Ah, nashukuru. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Bwashishi.
Ah, Bwashishi. Sawa. Ah, asante.
Sawa.
Oya, hela ziko wapi? Oya. Oya, hela ziko wapi? Oya.
Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Nikuulize kitu?
Ndio.
Hivi ndo mke wa Bwashishi au ndo wale?
Hey, Dumejinga, huyu analia na mapenzi, huyu analia na mapenzi, kila siku matukio, kila siku ni vilio. Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka. Dumejinga kadondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dumejinga lewa na yatima, lewa na yatima. Na dada nakosea namba, anapiga kwa dumejinga. Dumejinga anaokota dodo, anaokota dodo. Pesa kila kitu kwa baba, mambo yake kama tahira, wanawake wanamwona chizi. Zuzu zuzu, dumejinga.
Sasa hizi mama wa Tanga kama jana.
Karibu sana. Karibu.
Naona watu wanapata mapochopocho za saizi jamani. Hapa ndo kwa mama wa Tanga. Burudani. Ngoja nisubiri na mimi changu. Wacha.
Bwashishi, karibu.
Asante.
Mambo ndo haya hapa.
Asante.
Karibu sana. Karibu.
Jamani.
Karibu.
Misupusupu. Minyama nyama. Unajua hata wanasema unavyokula sio vizuri sana kuongeaongea, lakini huyu mama chakula chake ni kitamu. Chakula chake ni kitamu. Huwezi amini, mimi nimetoka stendi mpya. Namuulizia stendi mpya, namuulizia kitamu. Harage lina mchuzi. Ushawahi kuona wewe kachumbari na ukoko? Ndo hapa kachumbari na ukoko. Mama wa Tanga, naomba ukoko wa kachumbari.
Ukoko wa kachumbari?
Ukoko wa kachumbari.
Ukoko wa kachumbari.
Nakutania. Unaona?
Haya. Hii ndio ofa yako kwa mteja. Karibu sana.
Ila jamani, kumbe hapa kuna vitu vizuri.
Karibu sana.
Afu mama wa watu jamani, mstaarabu.
Sana. Nashukuru.
Mstaarabu.
Asante.
Nyama kubwa kubwa. Jamani. E bwana, ukitaka chakula kitamu njoo kwa mama wa Tanga. Yuko maeneo ya Mwale, location ni hapa hapa Makondeko, usipate shida. Mkabala kwa Edma DVD, yani kwa Edma DVD nyuma ya nyumba Upenuni, unamkuta mama wa Tanga amejaa top. Afu pia ana supply chakula. Hata kama wewe upo huko bodaboda unataka msosi, namba hizo hapo chini, piga, atakuletea kwenye hotpot kimejaa top. Mama wa Tanga, mimi nashukuru, nitakuja kesho.
Asante, karibu sana.
Ndio hivyo bwana.
Karibu sana.